Jina ninaitwa Emmanuel Matola. Mimi ni mtumishi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi NEWALA. Ni mkufunzi wa ufundi wa magari, lakini pia ninajishughulisha sana na mambo ya kiubunifu. Hiki ambacho kimekuja hapa ni kiti kwa ajili ya wagonjwa ambacho nilikibuni ili kiweze kutoa msaada hususan maeneo ya hospitalini. Kuna changamoto ya mgonjwa baada ya kupata huduma anatakiwa kuwekwa kwenye kitanda, labda aidha kwa ajili ya x-ray au kwa ajili ya kupumzishwa. Wauguzi wamekuwa wakilazimika kumuinua kwa mikono na kumweka kwenye kitanda, au tunataka kumhamisha mgonjwa kutoka kwenye kiti kumweka kwenye gari. Wauguzi wamekuwa na changamoto ya kumuinua kwa mikono na kumuingiza ndani ya gari. Lakini hiki kiti kinakuja na solution au kutatua hilo tatizo, kwa maana ya kwamba kiti kina mechanism ya kuweza kupanda, kuinuka, kubadilisha urefu wake, kuinuka juu au kushuka chini sawasawa na kimo cha kitanda. Lakini pia kiti kina uwezo wa kusogea kama hivi switch tukiweka, utakiona kiti kinasogea kutoka kulia kinaenda kushoto, kutoka kushoto kinaenda kulia namna hiyo, kama hivyo kinavyoonekana. Au kiti kinaweza kikarudi kutoka kulia kwenda kushoto kama hivi. Tuna maana ya kwamba kama tunataka kumhamisha mgonjwa kumweka kitandani, hiki kiti tunakiweka jirani na kitanda, alafu tunakiswitch kiti kinaanza kusogea na mgonjwa kuelekea kwenye kitanda namna hiyo. Kwa hiyo kiti kinasogea kuelekea kwenye kitanda. Baada ya kufika maeneo ya kitanda tunakisimamisha. Hapo sasa kiti mgonjwa ni rahisi kuhama hapa kuingia kitandani. Lakini pia tunao uwezo wa kusogeza hiki kiti manual kama hivi, kinasogea. Kwa maana ya kwamba tuna uwezo wa kusogeza zaidi kadri tunavyohitaji ili kumweka mgonjwa sehemu sahihi. Lakini mgonjwa inawezekana hajiwezi kabisa, anahitaji kulala. Hiki kiti upo uwezekano wa kukilaza, kwa hiyo kikawa kimelala pamoja na mgonjwa. Lakini miguu yake pia tunao uwezo wa kuinua ili anapo move kusogea kitandani iwe amenyooka namna hii na kuweza kulala kitandani. Kwa hiyo hiki kitendo kinafanyika pia hata kama kumhamisha mgonjwa kwenye kiti kumpandisha kwenye gari. Ina maana hiki kiti kikiwa hivi na hiyo iko hivyo, hapa sasa tunao uwezo wa kusogeza, kinaingia ndani ya gari. Baada ya kuingia ndani ya gari, tutahamisha kiti, tutakisogeza, tutamsogeza namna hiyo. Yes, tutamsogeza mgonjwa kama hivyo. Alafu akishajisapoti tunao uwezo wa kurudisha kiti kikakaa sehemu yake. Kwa hiyo ni kiti ambacho tumekidesign maalum kabisa kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa kwenye matibabu yake. Chuo chetu kama nilivyosema, tunajishughulisha masuala ya ubunifu, lakini pia kinaendesha kozi mbalimbali za ufundi stadi. Tunatoa ufundi wa magari, ufundi wa ushonaji, ufundi wa uwashi pamoja na umeme wa majumbani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa mambo mengi ambayo tunatoa kwenye huduma ya taasisi yetu, kwa sababu kama mgonjwa anahitaji kutolewa kwenye kiti kuwekwa kwenye kitanda na muuguzi ni mmoja, anashindwa namna ya kumuinua. Au tuone kwamba mgonjwa amepata majeraha, wewe unamuinua kwa mikono, haujui maeneo gani ambayo yeye anahisi maumivu. Matokeo yake unaenda kumgandamiza sehemu ambayo anahisi maumivu wakati unamuinua. Lakini tukimsafirisha kwa kutumia hiki kiti, ina maana atakuwa anajisevu mwenyewe, anajisaidia mwenyewe kuhamia kitandani au kuhamia kwenye gari, inakuwa ni rahisi sana kwa kutumia hiki kiti. Wheelchair za kawaida zinagharimu shilingi 400,000 au 500,000, lakini kiti hiki ikiwa pamoja na mechanism zake zote, betri pamoja na solar panel, inagharamia 550,000. Kwa hiyo utaona nafuu hiyo hapo, lakini huduma ambayo unaipata ni huduma kubwa sana na muhimu. Ujumbe wangu kwa jamii ya Kitanzania sasa hivi ni kuanza kutumia bidhaa ambazo tunazizalisha wenyewe, zile ambazo tumezibuni ndani, kwa sababu zinaendana na mazingira yetu, zinafahamu hali ya huduma ambayo tunaitoa. Kwa hiyo tunavyobuni hivi kitu moja kwa moja kinaenda kutatua tatizo ambalo lipo kwenye jamii yetu. Kwa hiyo mimi naiasa sana jamii ya Kitanzania, waajiri wa Tanzania waweze kutumia bidhaa hizi ambazo za kibunifu ambazo tunazibuni ndani ya taifa letu. Bidhaa zetu pia tunao utaratibu mzuri sana wa kusambaza, kwa maana ya kwamba tunapozizalisha kwenye karakana zetu, tukipata mawasiliano ya mtu ndani ya Tanzania popote alipo, Tunao utaratibu mzuri wa kusambaza na inamfikia bidhaa popote alipo kwa bei nafuu kabisa bila kuongeza gharama yoyote.